Mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na viongozi wengine ambao mliopo, napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu wa kukutana leo kwa ajili ya kile ambacho tunakusudia kukisema. Jana tarehe 25 mwezi Machi, chama chetu kilipata barua kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa yenye kumbu namba HA 322 mkwaju 362 mkwaju 2098, ambayo pamoja na mambo mengine ilieleza kusudio la serikali kufuta chama chetu cha ACT Wazalendo. Barua hiyo ilieleza mambo matatu yaliyosababisha ofisi ya msajili ituandikie kusudio hilo ovu juu yetu. Kwanza, ilizungumza kuhusu hoja zinazohusiana na ukaguzi wa hesabu za chama chetu uliofanywa na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Pili, vitendo vya kuchomwa hadharani kwa bendera na kadi za chama cha CUF, na tatu, matumizi ya neno takbir kama yalivyoonekana katika baadhi ya video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Naomba niwaeleze kwa kina kuhusu hoja moja baada ya nyingine kabla ya kutoa maoni yetu na mwelekeo wa chama baada ya kupokea barua hiyo ya jana. Kuhusu ukaguzi, barua ya msajili wa vyama vya siasa inadai kwamba ACT Wazalendo imekeuka sheria ya vyama vya siasa kwa kutopeleka kwake hesabu zilizokaguliwa kwa mwaka wa fedha 2013 na 14 kama sheria inavyotamka. Tuhuma hizi hazina ukweli wowote kwa sababu chama cha siasa, wajibu wa chama cha siasa ni kuwasilisha hesabu zake kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na sisi tulifanya hivyo. Hesabu za mwaka 2013-14 ziliwasilishwa kwa CAG. Kilichotokea ni kwamba chama chetu kilipata usajili wa kudumu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014, miezi miwili kabla ya mwaka wa fedha kwisha, sababu mwaka wa fedha unakwisha Juni 30 ya mwaka husika. Kwa chama ambacho kimepata usajili wa kudumu tarehe 5 mwezi wa 5, ina maana kina miezi miwili ya kuwasilisha ya kukaguliwa, mwezi Juni na mwezi Mei. Na kwa kutumia kanuni za kimataifa za kihesabu na kwa ushauri wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, chama chetu kilielezwa kinaweza kuunganisha hesabu zake za mwaka 2013-14 na mwaka 2014-15 katika ripoti moja. Yaani ile miezi miwili ya Juni na Mei 2014 iunganishwe kwenye ripoti inayoanzia Julai 2014 mpaka Juni 2015 iwe kwenye ripoti moja. Na hiyo ni kwa mujibu wa ushauri ambao tulipewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na ni kwa mujibu wa kanuni za kikawaida za kihasibu, International Accounting Standards. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida katika kanuni za uhasibu, kwani hesabu huruhusiwa kuunganishwa hata kufikia miezi 18. Na pia kwa mujibu wa sheria ya Income Tax Act ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, kifungu cha 20 imeweka wazi wazi kabisa kwamba hata kampuni inapokuwa imeanza kabla ya mwaka wake wa fedha kuanza, kama sisi ilivyokuwa imeanza Juni afu mwaka wa Mei mwaka wa fedha ni Juni, kampuni inaruhusiwa kuunganisha mahesabu mpaka kwa miezi 18 katika taarifa moja, isipokuwa tu wapate idhini ya kamishna wa mamlaka ya mapato. Na kwetu sisi, kabla ya kuchukua uamuzi wa kuunganisha hesabu za miezi miwili na miezi 12 ya mwaka wa fedha wa 14-15. Tuliomba idhini ya msajili wa vyama vya siasa. Chama chetu kilimwandikia msajili wa vyama vya siasa barua mbili, moja yenye kumbukumbu namba AC HQ msajili 2015 006 na nyingine AC HQ msajili 2015 008 za tarehe 22 na 29 Januari mwaka 2015. Na barua hizo tunazo hapa. Barua ya kwanza ya tarehe 22 Januari 2015 ambapo aliyekuwa anakaimu katibu mkuu ndugu Wilson R. Mushumbusi aliandika kwa msajili kwamba kwa kuwa ACT, wakati bado tunaitwa ACT Tanzania, ilisajiliwa tarehe 5 Mei 2014, nitawasilisha mahesabu yanayoanzia tarehe 5 Mei 2014 mpaka tarehe 30 Juni 2014. Hiyo ni barua ya tarehe 22 Juni, mwezi wa kwanza. Barua ya tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2015, uwasilishwaji wa hesabu za mwaka wa fedha 13-14 kwa ajili ya ukaguzi wa hesabu za vyama. Aliyekuwa katibu wa fedha na rasilimali wa chama chetu ndugu Peter Mwambuja aliandika, rejea barua yako ya tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2015 yenye kumbu namba hizo ambazo amezitaja, inayokumbusha uwasilishaji wa hesabu za vyama vya siasa katika kipindi cha mwaka 2013-14. Pia rejea barua yetu ya tarehe 22 mwezi wa kwanza 2015 yenye kumbu namba hiyo ambayo imetajwa, ambayo ilitoa ufafanuzi kuhusu mwaka wa fedha wa chama ambao unaishia tarehe 30 Juni ya kila mwaka. Kwa kuwa chama chetu kilipata usajili tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014, hivyo kwa mujibu wa kanuni za fedha, taarifa yetu ya mwanzo itakuwa ni inayoishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2015 na itajumuisha miezi miwili ya mwaka 2013-14 kwa maana ya mwezi Mei na mwezi Juni. Hivyo kwa mujibu wa kanuni tutawasilisha taarifa yetu kwa kipindi cha mwaka 2014 na 2015. Barua hii ilijibiwa na ofisi ya msajili, na aliyesaini barua hii ndio huyo ambaye amesaini barua ambayo tumeipata jana, ndugu Sisti Nyahoza. Msajili anasema, naomba urejee barua yako yenye kumbu namba AC amezitaja ya tarehe 22 Januari 2015 na nyingine yenye kumbu namba AC amezitaja ya tarehe 29 Januari 2015, zote kuhusu swala tajwa hapo juu, yaani uwasilishaji wa hesabu za chama mwaka 2013-14 kwa ajili ya ukaguzi na kumfahamisha msajili mwisho wa mwaka wa fedha wa chama chenu. Anasema msajili huyo Sisti, natumia fursa hii kukufahamisha kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inakiri kupokea barua tajwa hapo juu na msajili ameridhika na maelezo yako. Aidha, msajili anakuasa kuwasilisha mapema hesabu za chama kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya ukaguzi punde muda utakapofika kama ulivyoeleza katika barua zako. Kwa msajili aliridhika na maelezo yetu ya kwamba tutaunganisha miezi ile miwili ya mwaka wa fedha 2013-14 kuwa kwenye hesabu za jumla za mwaka 2014 2015. Na baada ya hapo tulipeleka hesabu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na hesabu zetu zilikaguliwa. Report of the Controller and Auditor General on the Financial Statements ACT Wazalendo for the year ended 30th June 2015. Julai 2014 mpaka June 2015, inayojumuisha miezi miwili ya Mei 2014 na June 2014. Na hesabu hii, taarifa hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali tuliiwasilisha kwa msajili wa vyama kwa mujibu wa taratibu zinavyotaka. Na si hivyo tu, tukamuomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aje kuwasilisha taarifa hii kwenye kamati kuu ya chama chetu ambayo ilikutana Kahama. Kamati kuu ya chama chetu ikapitia, ikatoa majibu, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alimtuma senior auditor kuja Kahama kukaa kwa siku mbili na kamati kuu ya chama chetu kwa ajili ya hesabu hizi. Na yote haya tulimjulisha msajili wa vyama vya siasa. Sasa taarifa hizi zote kama nilivyoonyesha hapa zipo wazi kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu. Na kama msajili wa vyama vya siasa angekuwa na nia njema, labda kapoteza huko ofisini kwake hizi barua, kama angekuwa na nia njema angeweza tu kuuliza na angepewa taarifa sahihi. Na sheria ya vyama hii ya hovyo iliyopitishwa na bunge juzi imempa mamlaka msajili kuomba taarifa yoyote kwenye chama cha siasa. Kama yeye amepoteza nyaraka ofisini kwake hizi ambazo tumewasomea hapa, angeuliza, tungemtolea fotokopi tukampatia nyaraka ambazo alikuwa anazihitaji. Kama tulivyoeleza hapo awali, kazi ya chama cha siasa ni kuwasilisha hesabu zake kwa CAG na sio kukagua hesabu zake chenyewe. Wajibu wetu sisi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kwa mujibu wa sheria ya ukaguzi ni kuwasilisha mahesabu yetu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yeye anakagua. Akishakagua anatuletea. Akishatuletea tunampelekea msajili. Na sisi tumefanya yote haya na hakuna mwaka ambao hatujawasilisha hesabu zetu. Na kwa mwaka 2015-16 na 16-17 tayari tumepata hesabu za ukaguzi. Hii ni taarifa inayoishia Juni 2016 kwa maana ya mwaka wa fedha 2015-16. Na sio tu tumekaguliwa na kuwasilisha kwa msajili, lakini pia chama chetu, huu ni muhuri wa moto wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na chama chetu kimepata hati inaitwa Unqualified Audit Opinion. Maana yake ni hati safi, Unqualified Audit Opinion. Kwa mwaka unaoishia Juni 2017 chama chetu kimewasilisha mahesabu yake kwa CAG, kimekaguliwa na kimewasilisha taarifa hiyo ile ambayo anaikoti barua msajili kwenye barua yake aliyotuandikia, ndio barua tulomwandikia kumtaarifu kwamba tayari tumekaguliwa, na huu ni muhuri wa moto wa Profesa Musa Juma Asad wa kuonyesha kwamba amekagua hesabu zetu na tumepata unqualified audit opinion, hati safi. Na kwa taarifa tu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tangu CAG aanze kukagua vyama, chama chetu ndio chama cha kwanza kupata hati safi, ndio chama cha kwanza cha siasa katika nchi yetu kupata hati safi. Na hati hizo hapo tumewapatia, na tumeshaelekeza idara yetu ya IT taarifa zote hizi ziwekwe kwenye tovuti ya chama, wananchi waone, ili kukata mzizi wa fitna wa mambo haya ambayo mdhibiti na mkaguzi msajili wa vyama anatuletea. Mimi nafahamu kwamba Msajili wa vyama si mhasibu wala si mkaguzi, na sijui kama ofisini kwake kabla ya kuandika barua aliyotuandikia alishauriana na wahasibu walioko ofisini kwake au wakaguzi walioko ofisini kwake. Na pia tunafahamu kwamba serikali ni moja, vyombo vya serikali vinapaswa kuwasiliana. Sina hakika kama msajili wa vyama kabla ya kutuandikia barua aliyotuandikia aliwasiliana na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sababu kama angewasiliana na hao niliowataja asingetuandikia barua aliyotuandikia. Najua mambo haya ya ukaguzi yako nje ya wigo wa uelewa wa msajili. Ndiyo maana sheria za nchi zimempa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wajibu wa kufanya mambo haya ya ukaguzi, na msajili wa vyama amepewa kazi ya ulezi wa vyama vya siasa. Ninamshauri msajili afanye mambo anayoyajua, asiyoyajua awaachie wanaoyajua, aachane nayo. Jambo la pili ambalo msajili ametueleza kwenye barua yake ni kuhusu kuchoma bendera na kadi. Ndugu wa Tanzania, barua ya msajili wa vyama iliyotufikia jana inasema imeona picha zinazoonyesha wanaodaiwa kuwa wanachama wa ACT Wazalendo wakichoma bendera na kadi za chama cha wananchi CUF. Katika hili msajili mwenyewe anaonyesha kwamba hana uhakika kama kweli wahusika ni wanachama wa ACT Wazalendo. Inashangaza kwamba anafikia uamuzi wa kutuandikia barua ya kutisha kufuta chama chetu kwa tuhuma ambazo yeye mwenyewe hana uhakika nazo. Chama chetu kina orodha ya wanachama. Wanachama wanapewa kadi. Sisi tuna dhamana na wanachama wetu. Msajili alipaswa ajithibitishie kwamba hao wanaowatuhumu kwamba wamechoma, wamefanya nini, kwamba ni wanachama wa ACT Wazalendo. Na nina hakika hawezi kwenda mbele ya mahakama akathibitisha hilo, kwa sababu sisi tuna uhakika hao hawakuwa wanachama wetu. Msajili amezungumzia swala la takbir. Barua ya msajili inaeleza kwamba chama chetu kimevunja sheria ya vyama kwa sababu wanaodaiwa kuwa wanachama wetu wametumia maneno ya takbir kwenye shughuli za kichama na kwamba maneno hayo yana udini. Jambo hili limetushangaza sana na limetuudhi. ACT ni chama cha watu wenye dini zote na wale wasio na dini, wote ni wanachama wetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu na kwa mujibu wa kanuni za chama chetu. Katika katiba yetu ya chama tumeonyesha wazi kwamba hatufungamani na dini yoyote, na ndiyo sababu tumeruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa. Katiba inakataza, katiba ya nchi inakataza vyama kusajiliwa kwa misingi ya dini au kabila au maeneo au rangi na kadhalika. Na katiba yetu iko wazi kabisa katika jambo kama hilo. Lakini sisi tunafahamu Watanzania wana dini zao na wana maneno yao ambayo ni ya kawaida kutumika na hayamaanishi udini wowote ule. Leo hii, ndugu waandishi, Viongozi karibu wote wa serikali hufungua hotuba zao kwa kusema maneno kama Bwana Yesu asifiwe, au tumsifu Yesu Kristo, au asalamu alaikum, na hakuna anayesema kwamba huo ni udini. ACT Wazalendo haitaki kuamini kwamba kusema takbir kwa muumini wa dini ya Kiislamu au hata Mkristo ni udini. Jambo hili tunawaachia wanazuoni na waumini wa dini ya Kiislamu waeleze vizuri na kumfahamisha msajili kwamba hakuna udini wowote katika neno hilo la kutiana hamasa kwa wahusika. Na natoa wito kwa viongozi wa dini ya Kiislamu watoe fatwa kuhusu hili. Kama Muislamu kusema takbir ni udini, Sheikh mkuu atoe fatwa ili wale wanaosalimu kwa salamu za kidini kwenye shughuli mbalimbali nao pia wafanyaje? Wazuiwe. Pia viongozi wa dini zetu zote za Kikristo watueleze kama salamu za kidini ambazo huwa zinatolewa kama Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo, au mtu akisema Mungu mkubwa, maana yake takbiri Allahu Akbar, Allahu Akbar maana yake Mungu mkubwa. Sasa mtu akisema Mungu mkubwa, viongozi wetu wa dini, taasisi za kidini, CCT na kadhalika, watoe maelezo ya jambo hili, kwa sababu msajili wa vyama amejipa dhamana ya kuwa kadhi wa kutoa tafsiri ya maelezo ya dini ya Kiislamu. Na mimi naamini ofisi ya msajili wa vyama haina kadhi, haina shehe wala ustadhi ambaye anaweza akatoa maelezo hayo ambayo yeye ameyatoa. Sasa nini mtazamo wetu? Barua ya msajili haina nia njema kwa chama chetu cha ACT Wazalendo na wapenda demokrasia wote hapa nchini. Kukosekana kwa nia njema kulionekana mapema kabisa baada ya barua iliyotakiwa kutumwa kwetu kusambazwa kwanza kwenye mitandao ya kijamii kabla hata haijatufikia ofisini. Taswira tunayopata ni kwamba ilivujishwa makusudi na ofisi ya msajili kutimiza dhamira ovu walionayo dhidi yetu. Serikali inataka kuleta machafuko nchini. Sisi tuna wanachama Zanzibar, na Wazanzibari wamekiunga mkono chama cha ACT Wazalendo kwa ari kubwa baada ya kuchoshwa na mgogoro wa chama walichokuwemo, chama cha Wananchi CUF. Serikali sasa inaanza kuwafuata huku tena. Hivi serikali inajua nini kitafuata iwapo Wazanzibari watakaokata tamaa na demokrasia, hatua atakayoamua kuichukua? Amani na utulivu uliopo nchini hivi sasa ni kwa sababu wananchi wana options. Akichoshwa na CCM atakwenda ACT, atakwenda Chadema, atakwenda Chauma, ataenda UPDP na kadhalika. Vyama vikubwa viwili vya kisiasa Zanzibar vilikuwa ni CCM na CUF mpaka hivi karibuni. Sasa hivi ni CCM na ACT Wazalendo. Dola imevuruga CUF. Wananchi wakasema hewala, bakini na CUF, tunakwenda ACT. Dola inataka kuifuta ACT. Dola inajua inachokitafuta, inajua. Wananchi wakichoshwa, wakikata tamaa na mifumo ya kidemokrasia, Watapita mifumo isiyo ya kidemokrasia kudai haki zao za kisiasa. Na hili liko wazi duniani kote. Na nikiwa kiongozi wa chama hiki ambacho kina wanachama maelfu upande wa pili wa muungano Zanzibar, naionya serikali isitujaribu. Narudia, naionya serikali isitujaribu. Wasione watu wako kimya, wanafata taratibu zote za kisheria zilizowekwa, wakaenda kuwachokonoa. Sisi ni Watanzania kama wengine wote wote. Hakuna Mtanzania wa daraja A na Mtanzania wa daraja B, Mtanzania mwenye haki ya kisiasa na Mtanzania mwingine hana haki za kisiasa. Na sisi tunajua tunayapata haya na haya mabarua kwa sababu ya woga wa dola kwamba hawataweza kushinda uchaguzi Zanzibar, uchaguzi ujao 2020. Tunajua. Lakini tunajua kwamba kuna mtu anamuogopa. Yule ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine yeyote. Walimfunga Maalim Seif, wamemnyang'anya chaguzi 5, wamemnyang'anya chama, hawachoki tu, wanataka kuifuta ACT. Namwambia mkurugenzi wa usalama wa taifa, tunajua alikuwa Zanzibar siku 3 zilizopita. Tunajua mipango ambayo wanaipanga. Watanzania sio mazwazwa. Swala la uwepo wa demokrasia ni swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Swala la uwepo wa vyama vya siasa ni swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Watu wache tufanye kazi za kisiasa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, na sisi na wanachama wetu. Na naomba nitoe maelekezo kwa wanachama wetu, tufanye mambo yetu yote kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Wanachama wote wa ACT Wazalendo tutafanya masuala yetu kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba, na tumekuwa tukifanya hivyo. Ndio maana barua za msajili zinasema wanaodhaniwa. Haoni aibu mpaka kwenye barua za kiserikali anaandika wafuasi wa Maalim Seif. Maalim Seif amewafanya nini? Wamemnyang'anya kafu kawaachia. Wanataka nini? Na sisi tunajua Kigoma kule tuna msemo, ukiona kifaranga kiko juu ya chungu, chini kuna mama yake. Hii sio kazi ya msajili. Tunajua. Na sisi tutatetea haki zetu kwa taratibu zote zinazotakiwa. Tunaomba Watanzania, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na Umoja wa Afrika, nchi marafiki na wahisani, walione jambo hili la tishio la kuifuta ACT Wazalendo kwa jicho la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Barua ya msajili wa vyama ni a threat to national security. Jumuiya ya Afrika Mashariki ione hivyo, na tutawasiliana na mwenyekiti wa summit ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Kagame. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ione hivyo, na tutawasiliana na mwenyekiti wa SADC Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa.
Umoja wa Afrika uone hivyo. Tishio la kufuta chama chetu is a threat to national security. Ni tishio kwa usalama wa nchi yetu. Na msajili wa vyama na hao wanaomtuma walitazame, warudi, wafute barua yao. Baada ya maelezo hayo, nataka niwaeleze Watanzania kwamba sisi tunaendelea na shughuli zetu za kisiasa kama kawaida, na kesho tuna mkutano mkubwa wa kupokea wanachama wapya 12,600 hapa Dar es Salaam. Tutawapatia kadi kesho. Mtatangaziwa na idara yetu ya uenezi ratiba nzima ya shughuli hiyo. Tunawaambia wanachama wa ACT Wazalendo nchi nzima wasibabaike. Uongozi wetu uko madhubuti, uko thabiti. Tunalifuatilia jambo hili kwa dakika za mwisho, mpaka dakika za mwisho, na wasiogope, kwa sababu sisi ni Watanzania kama alivyo mtu mwingine yeyote, kama alivyo mwanachama. Mbinu zao nyingine zote dhidi ya mwanachama mwandamizi Maalim Seif Sharif Hamad na wenzake, jinsi ambavyo mbinu hizo pia hazikufanikiwa, na tunawaambia hazitafanikiwa na wala hatutarudi nyuma. Tunajua kwamba wenzetu watawala wamepagawa na hawajui la kufanya kuuzima moto huu ambao hautazimika leo wala kesho. Kama ambavyo anapenda kusema mbunge wa Kilwa Kusini ndugu Selemani Bungara Bwege kwamba tunaanza upya. Kama nilivyoeleza hapo awali kwa wanachama wetu kwamba tufanye shughuli zetu kwa mujibu wa sheria. Chama hiki ni chama cha watu. Tunaamini kwamba pamoja na mipango yote miovu, kwa umoja wetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatuvusha pia katika mtihani huu na mingine mikubwa tutakayokutana nayo huko mbele, kama ambavyo amevusha kwenye mitihani mbalimbali ambayo tumepita huko nyuma. Nawashukuru sana. Kama kuna maswali tutayajibu.
Asante kiongozi wa chama. Karibuni waandishi kwa maswali mmoja mmoja. Unajitambulisha jina lako, chombo unachotokea, na usiulize maswali mengi kwa mkupuo, kwa sababu leo mko wengi. Kwa hiyo mtu mmoja swali moja. Tuanze hapo.
Asante sana ndugu kiongozi, mimi naitwa Frederick Nwaka kutoka RFI Kiswahili. Swali langu ni kwamba msajili wa vyama vya siasa amenukuliwa na gazeti la Mwananchi akisema hana mjadala na anachotaka yeye ni nyie kutoa utetezi ndani ya siku 14, wiki mbili, na katika maelezo yako sijakusikia kama mtamjibu, badala yake umesema kwamba msajili afute barua hii. Kwa nataka kufahamu kwamba je, mtamjibu, na kama azma ni kutokumjibu yeye atatekeleza wajibu wake kisheria, mtakuwa tayari kupokea matokeo?
Tumekutana kamati ya uongozi ya chama, tunasema expanded steering committee ya chama ambayo ni kama war room. Jana usiku imefanya kikao, na kama jinsi ambavyo tumewaeleza hapa na vielelezo vyote, tunamjibu msajili wa vyama na vithibitisho vyote. Tutamjibu msajili wa vyama ndani ya muda ambao yeye ameutoa. Lakini wito wetu ni kwamba barua yake ya vitisho dhidi yetu ni barua inayotishia usalama wa nchi yetu. Aifute barua hiyo kwa sababu hana mamlaka yeyote wala ushahidi wowote uliomfanya aweze kufikia hatua ambayo ametufikia. Na hata kama ingekuwa itokee kwamba kulikuwa kuna makosa, unaenda kufuta chama, hujawaandikia barua ya onyo, hujawaandikia barua ya maelezo, unawaambia jielezeni.
Kwa nini chama kisifutwe? Ni dhahiri kabisa kwamba kuna nia ovu, na sisi tutahakikisha ya kwamba tunajibu kwa mujibu wa taratibu zote, na nchi yetu ni ya kisheria, tutaheshimu katiba, tutaheshimu sheria, tutafuata taratibu zote zinazotakiwa katika kujibu.
Asante. Swali jingine? Hakuna swali eh? Hakuna swali. Asanteni sana.
Sasa na la mwisho ambalo nilikuwa naomba kutaarifu umma kwa sababu tumepata nafasi. Tulikuwa tumepanga tutaarifu kwa kutoa tu press release leo, lakini bahati mbaya mambo haya pia yametokea. Kwa mujibu wa katiba ya chama, nimepewa mamlaka ya kuteua naibu kiongozi wa chama, na tumekaa kwenye kikao cha kamati ya uongozi ya chama, tumekubaliana, wameridhia pendekezo langu la kumteua ndugu Juma Duni Haji kuwa naibu kiongozi wa chama, na uteuzi wake unaanza kesho tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2018. Asanteni sana.
Asante. Notebook aliyesahau waandishi, ngoja kiongozi asaini mara moja. Yes. Anasaini, anataka kusaini. Tafadhali. Msimzonge sana sasa, atakuwa
Jamani, ambaye hajaelewa nione.
nitachukua zote sasa hivi. Msimzonge basi, amalize tu tafadhali.